Leo ni sehemu ya pili ya simulizi kubwa kabisa, kubwa ya kusisimua ya jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Carlos the Jackal, gaidi ambaye aliitikisa dunia vibaya mno. Simulizi ambayo inaandaliwa na William Shao na inasimuliwa kwako nami naitwa Innocent Mashauri. Hii ni sehemu ya pili, na jana tuliishia pale ambapo Carlos aliona kama vitu viko tofauti hivi katika chumba chake, akajaribu kuiwahi bastola yake ili aanze kushambulia, lakini alikuwa tayari amechelewa, na ghafla akapoteza fahamu, na alipozinduka alijikuta ndani ya ndege. Tunaendelea leo. Ilikuwa ni saa 11 alfajiri Jumatano ya Oktoba 12 mwaka 1949, na kulikuwa na ugomvi katika kliniki ya Razet katikati ya jiji la Caracas, mji mkuu wa Venezuela. Ugomvi wenyewe ulihusu jina la kumpatia mtoto aliyezaliwa muda huo. Hatimaye ugomvi huo ulimalizika baada ya mtoto huyo kuitwa majina mawili, moja la ukoo wa baba yake na aliyefuata siasa za Karl Marx, na la pili la ukoo wa mama yake aliyekuwa Mkatoliki, Ramirez pamoja na Sanchez. Lakini ukaja ugomvi mwingine kuhusu jina la kwanza. Kitabu cha Terrorism World Under Siege kinasema baba yake alikuwa raia wa Italia na mama yake alikuwa ni Mbrazil ambao walikutana Venezuela. Mama wa mtoto Elba Maria aliomba kumpa mtoto wake wa kwanza jina la Kikristo, lakini mumewe alikataa. Kitabu cha Jackal, The Complete Story of the Legendary Terrorism, Carlos the Jackal cha John Follain kinasema baba wa mtoto huyo Jose Ramirez Rivas alimwambia mke wake kwamba mtu mkuu kuliko binadamu wote ni Vladimir Ilyich Lenin na si Yesu. Baba wa mtoto akashinda katika ugomvi huo na kumpatia mtoto jina. Hatimaye akampa mtoto wake jina la Ilyich ambalo ni la aliyekuwa kiongozi wa Urusi, na hii ni tangu mwaka 1917 hadi mwaka 1924, Vladimir Lenin. Kuanzia hapo mtoto huyo akaitwa Ilich Ramirez Sanchez, jina la aliyekuwa kiongozi wa mapinduzi ya Urusi. Baada ya mtoto huyo kujulikana kama Carlos the Jackal badala ya majina aliyopewa na wazazi wake ya Ilich Ramirez Sanchez, na baada ya kushtakiwa kwa ugaidi katika nchi ya Ufaransa, baba yake alinukuliwa na gazeti la Sunday Times la Jumapili ya Agosti 21, ilikuwa ni mwaka 1994. Alikuwa akilalamika sana. Alikuwa anasema kwa nini wanamuita Jackal? Jina lake ni Ilich, ni jina lake la fahari na ni jina la kimapinduzi. Mzee alikuwa analalamika sana. Lakini kabla hajafukuzwa katika chuo kikuu cha Patrice Lumumba mjini Moscow mwishoni mwa miaka ya 1960, Carlos mwenyewe sasa aliingiwa zaidi na chachu ya kile alichoamini kuwa Wapalestina wanaonewa, hususan baada ya vita kati ya Waarabu na Waisraeli iliyopiganwa miaka mitatu iliyokuwa imepita. So Carlos alifadhaika zaidi baada ya Waarabu kushindwa vita, na ilikuwa ni vita ya siku sita. Ilikuwa ni kuanzia tarehe 5 ya mwezi wa 6 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 1967, wakati vikosi vya majeshi ya Israeli vilipovamia rasi ya Sinai na maeneo ya Golani na ukingo wa magharibi wa Jordan na kusababisha Wapalestina wengi kuwa wakimbizi katika nchi nyingi za Kiarabu. Vita hiyo ilikuwa ni mpigano mkali kati ya Israeli pamoja na majirani zake, ni Jordan, Syria pamoja na Misri. Katika hiyo vita waliuawa Waisraeli kati ya 700 hadi 900 na wengine zaidi ya 4,000 walikuwa wamejeruhiwa vibaya sana. Lakini pia wanajeshi 15 wa Israeli walichukuliwa mateka. Kitabu cha Patterns of War Since the 18th Century, kitabu cha Patterns of War Since the 18th Century cha Larry Addington kinasema kati ya wapiganaji 9,800 na 15,000 wa Misri waliuawa na zaidi ya 4,300 walichukuliwa mateka. Kwa upande wa Jordan inakadiriwa kuwa zaidi ya wapiganaji 700 waliuawa na wengine zaidi ya 2,500 walijeruhiwa. Lakini Syria waliuawa kati ya watu 1,000 na 2,500 na karibu watu 600 walichukuliwa mateka. Kwa kuwa alipofukuzwa chuoni Moscow kule, Patrice Lumumba alikwenda Jordan ambako Wapalestina wengi walikuwa wamekimbilia huko tangu kuundwa kwa taifa la Israeli. Ilikuwa ni mwezi wa 5 mwaka 1948 kama una kumbukumbu vizuri. Halafu wakimbizi wengine waliendelea kukimbilia huko hadi wakati wa vita ya siku sita. Carlos alikuwa ameshaanza kuwachukia kabisa Wayahudi. Alitamani kuwasaidia Wapalestina kupata ardhi yao iliyokuwa imeporwa na Wayahudi. Sasa wakati huu alikumbuka alichoambiwa na baba yake akiwa bado mtoto sana. Yale maneno yalimjia tena kwenye akili yake. Aliambiwa, unafikiri kama Wayahudi, Waisraeli na Wazayuni wasingeungwa mkono na Wamarekani wangefanya huo uhalifu wanaofanya huko Mashariki ya Kati? Unafikiri Wayahudi ni watu ambao hawawezi kuuawa?
Inawezekana Carlos alikwenda Jordan kwa sababu alipokuwa Moscow alikutana na mwanaume mmoja aliyemzidi umri, alimzidi kama miaka 20 hivi. Alikuwa anaitwa Wadi Haddad, yalijulikana pia kama Abu Hani. Alisomea udaktari katika chuo kikuu cha Beirut. Sasa Haddad alikuwa ni kiongozi wa kikosi cha watumia silaha cha chama cha harakati cha ukombozi wa Palestina. Uchungu aliokuwa nao Carlos kutokana na vita hiyo haukuzidi ule aliokuwa nao Haddad baada ya nyumba yao ya familia kuharibiwa na mabomu ya Israeli wakati wa vita hiyo. So tangu hapo Haddad aliapa kuwalipizia kisasi wa Israeli katika maisha yake yote. Haddad alisoma na mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa George Habash, ambaye baadaye walishirikiana kufungua kliniki ya kuwatibu bure wakimbizi wa Palestina huko Jordan, na baadaye mwaka 1950 walianzisha kikundi cha harakati cha taifa la Wapalestina. Baadaye waligeuza kikundi hicho kuwa chama cha PFLP. Kwa kuanzia shabaha ikawa ni ukombozi wa Palestina kupitia mapambano ya silaha, akishirikishwa Carlos mwenyewe. Sasa wazo la kutumia ugaidi kuwakomboa Palestina lilikuwa la Haddad baada ya kuridhika kuwa hawawezi kushambulia majeshi ya Waisraeli moja kwa moja. Wakapanga mikakati, na baada ya kuweka kila kitu sawa, yani mipango yote imekaa sawa ya kigaidi, tukio la kwanza lilifanyika, ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka 1968 kwa kuiteka ndege ya shirika la ndege la Israeli El Al. Ilikuwa ni Jumatatu Julai 22 mwaka 68. Ndege aina ya Boeing 707 ya Israeli ilikuwa katika safari yake ya kawaida ikitokea Roma, Italia kwenda Tel Aviv, Israeli. Ilitekwa hii ndege na hawa magaidi ikiwa kwenye anga la Italia na kulazimishwa kwenda nchini Algeria. Wapalestina wawili na raia mmoja wa Syria waliiteka dakika 20 tu baada ya kupaa, wakitishia kuilipua kwa mabomu ya kutupwa na mkono. Katika ukurasa wa 214 wa kitabu cha Terrorism Volume 1, mwandishi anaitwa Peter Chalk aliandika haya maneno, naomba niyanukuu. Alisema, kisha wakapiga risasi katika chumba cha rubani, wakamtaka rubani Oded asalimu amri. Sasa mmoja wa watekaji alikamata usukani wa ndege na kuirusha kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dar Al Baida ikiwa na wafanyakazi 10 pamoja na abiria 38. Kiongozi wa TFLP George Habash alikuwa tayari amewasili Algeria usiku uliotangulia, ilikuwa ni Julai 21. Yani mchoro umechorwa, wanateka wengine juu alafu mwingine anatangulia sehemu ambapo ndege itatua. Mara tu baada ya kutua, maofisa wa serikali ya Algeria waliwaachia huru abiria ambao hawakuwa Waisraeli. Baada ya siku kadhaa, wanawake na watoto miongoni mwa mateka wa Israeli waliachiwa huru pia. Baada ya wiki 6 na baada ya shirikisho la kimataifa la marubani wa ndege kutishia kuwawekea mgomo marubani wanachama wao wa Algeria kurusha ndege kutoka Algeria kwenda nchi nyingine, ilibidi mateka watano wa Israeli na wafanyakazi 7 wa ndege waliruhusiwa kuondoka Algeria. Na walivyoondoka wakaenda moja kwa moja Italia kwa ndege ya shirika la ndege la Italia. Sasa ingawa Israeli ilisema hawakujadiliana na magaidi kuhusu mateka wa Israeli, Wapalestina 16 waliokuwa wanashikiliwa katika magereza ya Israeli ilibidi nao waachiliwe huru na kurejeshwa Palestina. Baadaye ndege ya Israeli ikaachiwa na kurushwa kutoka Algeria kwenda Italia na marubani wa shirika la ndege la Ufaransa. Kuanzia tukio hilo la utekaji na kuachiwa kwa wafungwa 16 wa Palestina katika magereza ya Israeli, dunia ikaanza kusikilizia, na ilikuwa ikisikilizia kwa makini sana mgogoro kati ya Israeli pamoja na Palestina ambao baadaye ndio ulikuwa gumzo kubwa sana duniani kote. Hii ni sehemu ya pili tumekamilisha, na ni simulizi kubwa kabisa inayomhusu gaidi namba 1 duniani Carlos the Jackal ambaye aliitikisa dunia miaka hiyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri na simulizi imeandaliwa na William Shao. Sehemu ya tatu ni tamu zaidi, hakikisha unaifuatilia.